Tunapenda kutanguliza msamaha kwa wale wote ambao tunahisi kuwakwaza na wale wote mnaoonekana kukwazika. Hii ni kwa sababu ya kuchelewesha kazi, lakini sasa hivi zitatoka back to back. Kwa hiyo jambo tunaloliomba ni wewe kuweza kuonyesha upendo wako. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Na kama unaikubali Sikitu, basi mwaga makopakopa hapo chini ili tuweze kuendelea. Na naamini kabisa kuanzia sasa hivi utaweza kuenjoy na utafurahia kila kitu ambacho tunakuletea. Mzigo ndo kwanza unaanza, yani hapa kila kitu ndo kipo katika mwanzo kabisa, hakuna tayari kilichoweza kutokea. Yani hii ni kama trailer tu. Sasa vitu vyenyewe ndo vinakuja. Basi leo sasa Chris alikuwa ameweza kuyatimba tena, ameyakanyaga baada ya kutoroka nyumbani kwao na kukimbilia South Africa. Basi hapa alikuwa tayari ameshaweza kuingia katika anga za wauni na alikuwa tayari ameweza kuyakanyaga. Je, ameyakanyaga wapi na ameyakanyaga kwa nani? Twende moja kwa moja na mimi ili uweze kujua nini ambacho kimeweza kumtokea. Basi Chris baada ya kuweza kukaa na pesa kwa muda mrefu, lakini baadaye baba yake aliweza kufunga akaunti zake zote za benki. Kila alipokuwa akitaka kulipa kodi, kadi ilikuwa inagoma na ilikuwa haisomi. Sasa hapa akatimuliwa katika ile nyumba na mwenye nyumba alimfuata kwa hasira na akaweza kumtimua mpaka aweze kuondoka, ili tu mwenye nyumba abaki na nyumba yake aweze kumpangisha mtu mwingine. Chris aliomba sana ili aweze kusaidiwa, lakini hakuna kilichoweza kutokewa. Basi Chris ilibidi aweze kuondoka yeye na begi lake, akaja zake kulala huku mtaani. Lakini alipokuwa amelala tu, ilipofika mida ya paka, mida ya wanga, yani mida ya usiku, wauni wakaja wakatokea. Yani hawa wanaitwa watoto kwala, yani hawa ni watabe, hawa ni wauni waliobobea huko South Africa. Tena wakikuona tu na mazaga hawaachi, yani wanakomba, wanasafisha kila kitu. Basi hapa walipomuona tu wakaanza kumuuliza, we ni nani? Yani walikuwa wanamuuliza Kizulu ili Chris aweze kujitetea, na kwa sababu alikuwa hajui Kizulu, ina maana angekuwa anajua Kizulu hapa angeongea naye na wangeweza kumwacha. Lakini Chris alipokuwa anaulizwa, yeye alikuwa haelewi chochote. Basi wauni wakajua huyu ni foreigner, tena huyu ni wakuja tu, inabidi tuchukue na tuokote vyetu ili tuweze kusepa. Basi bwana Chris kitu alichoweza kubakiwa nacho ni ndala tu. Wauni wakamuinua na kumwambia, we vipi, acha hizo pigo, wakimuonyesha kwamba aweze kukimbia. Basi Chris alikula mbata, alichezea sana. Alipopigwa tu akaona hapa isiwe kesi, niweze kuokoa maisha yangu, niache hivi vilivyokuwepo. Basi aliacha begi na wauni wakalibeba. Chris alikimbia tena akasepa kwenda huko mbali. Lakini unahisi nini kitakuja kutokea baada ya hili? Chris atapata msaada au hawezi kupata msaada? Twende tu na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua nini ambacho kimeweza kutokea. Ngoma yetu ya Sikitu ndo kuanza, bado inaanza. Yani hapa ni trailer tu. Hiki kilichotokea ni trailer tu, mwanzo mwisho. Yani hapa utakuja kuelewa na utajua kila kitu ambacho kinakuja kutokea kwa ndugu yetu Chris. Lakini je, unahisi muuni mtaalam ndugu yake na Chris ni nani huyo? Huyo ni Shadow. Shadow anawaza, anakumbuka kifo cha mama yake baada ya baba yake kuweza kumtelekeza. Je, Shadow atakuwa wa aina gani? Shadow itakuwaje? Shadow atatoka moja kwa moja kutoka Tanzania na kwenda South Africa. Ataona bora aweze kutoroka, na akifika huku atakuja kukutana na Chris, anasumbuliwa sana na Nagwa. Yaani Shadow ndiye atakayekuwa msaada wa Chris. Yaani Chris ponapona yake itakuwa ni Shadow. Je, Nagwa akikutana na Shadow nini kitatokea? Nagwa mwenyewe anamjua Shadow. Yaani ina maana mpaka Shadow anafanya yale yote ya kuweza kumteka Nagwa, ina maana anajiweza na anaweza kweli. Sasa Nagwa akija kuonana na Shadow na akijua kwamba Chris ni ndugu yake na Shadow, basi atafunga mkia na atafyata. Yaani inaonekana Shadow ni muuni mstaarabu. Kwa hiyo Chris ponapona yake atakuja kuokolewa na Shadow baada ya kutoka kule. Damu ni nzito kuliko maji, na endapo Shadow atakapomuokoa tu Chris, basi baba yake na Chris atamuona Shadow ndiyo mtu, kwa sababu atarudi naye mpaka Tanzania, na akisharudi naye huku mambo mengine yatakuja kuendelea. Kwa hiyo Chris atamuona Shadow ni mtu wa pekee katika maisha yake kuweza kumuokoa kutoka katika mikono ya Nagwa. Yaani hapa Chris atamuona Shadow ndiye mtu wa maana kuliko hata wazazi wake.
Kwa hiyo mwendo utakuwa ni ule ule. Lakini kuna mchiziboti tayari ameamua kurudi katika uuni baada ya kuweza kumuokoa muuni mwenzake. Wakati alivyotoka kuiba, yeye aliwakwepesha wale waliotaka kumuua, kuwapitisha pembeni, akaenda kijiweni kwa wauni. Huyo ni nani? Huyo ndugu yangu ni Kaniki. Kaniki kaona mambo ya kupata 2003 hizi pigo gani? Ngoja mimi niendeleze utawala na niendelee kuchukua utawala. Kwa hiyo Kaniki sasa hivi anakuja kuwa ninja, yani Kaniki yeye ndo anakuwa muendesha kikosi chote cha wale wa Tanzania. Kwa hiyo Kaniki ndiye anakuwa mtu hatari zaidi. Lakini Bikauya, tukirudi katika familia yao, kuna Zuu, kuna Bikauya, mama yake na Sikitu pamoja na mama yake na Butua. Yaani hawa ile familia ni makelele tu mwanzo mwisho. Lakini kuna mmoja anaitwa Chandimu, huyo ni Chaumbea. Chandimu yeye asisikie unaongea jambo tayari ameshafika. Yaani kama anajua kwenye akili yako unataka kuongea nini, unakutana na Chandimu huyo. Hapa ndipo mtiti unapokuja kuanza, yani show juu ya show. Basi jambo ni moja tu. Wewe kama ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu na unatufuatilia toka siku ya kwanza mpaka hii leo bado tuko pamoja, jambo lako ni moja tu la kuweza kufanya. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia comment yako hapo chini na utuambie nani unamkubali katika movie hii. Alafu baada ya hapo weka makopa kopa hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kujua kila kitu. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kuweza kupata kazi zetu zote zinazoweza kutoka. Basi usiache kufanya hivyo. Hii itatupa hamasa na nguvu ya sisi kuweza kufanya kazi kwa juhudi zaidi ili kukuletea burudani kamili. Yaani wewe uweze kuenjoy na uweze kujua nini kinatokea katika movie hii ya Sikitu, nini kinakuja kutokea baada ya tukio ambalo umeweza kuliona. Basi hapa Chris bado anaendelea kutapatapa. Yaani Chris alikuwa tayari ameshaweza kuyakanyaga. Je, unahisi Chris atakaporudi Tanzania kuna nini kitakuja kutokea? Lakini kama tunavyojua mpenzi wake Sikitu tayari ameshaingia katika mikono ya muuni mwingine, kwa sababu akizingatia Nagwa hayupo, Chris hayupo. Je, anaona nini? Inabidi aende kwa yule Mpemba, yani yule Mukwano, mzee wa Mukwano, yani unaukoroga mtima wangu. Huyu jamaa yeye ana maneno sana, na tayari Sikitu ameshaweza kuingia laini. Sasa endapo akirudi Chris akionana na Sikitu, unahisi nini kitatokea? Na wale itakuwa tayari wanafunga na ndoa kabisa. Kwa hiyo Chris atakuwa amekosa kitu, na Nagwa akirudi mwendo ni ule ule tu, ataendelea kukiwasha. Lakini tuliambiwa Nagwa ametekwa na ameweza kupotezwa. Je, kweli Nagwa alipotezwa? Inaonekana Shadow alimpanga na kumshtua Nagwa na kumwambia kwamba sasa cha kufanya wewe ondoka, nenda zako South Africa, kakae huko. Baada ya muda utarudi ili mambo mengine yaweze kuendelea. Inaonekana Shadow na yeye ni muuni, tena anajuana vizuri sana na Nagwa, na ndio maana imekuwa rahisi kupona kwa Nagwa, la sivyo Nagwa ilikuwa afe. Kwa hiyo hapa Chris na yeye atakuja kuwa muuni na ataungana na hao wauni. Hawa ndio watakaoweza kuwasaidia kuweza kupambana na wakina Noah. Yaani Nagwa ataungana na Shadow, Nagwa na pamoja na Kaniki. Yaani hawa wauni wote watatu wataungana na Chris ili kuweza kupambana na Noah. Noah bado anaendelea na mipango yake. Basi jambo la kufanya wewe ili uweze kuwa wa kwanza kuja kujua nini kitakuja kutokea, usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka comment yako hapo chini. Baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele. Twende moja kwa moja mimi na wewe ili uweze kuja kujua nini kitakuja kutokea. Chukua juisi yako weka pembeni, basi hapo uendelee kunywa taratibu ili tuweze kuenjoy pamoja.